Tukiachana na hayo, kina mama wakongwe katika kaunti ya Baringo wamesajiliwa kupata masomo dijitali ili kuimarisha biashara zao. Kina mama hao ambao huunda bidhaa za shanga kama mikufu, herini na kadhalika, sasa wanaweza kuuza bidhaa zao kupitia mitandao ya kijamii kama wanavyofanya vijana wengi. Elizabeth Lengeyo ni mmoja kati ya kina mama wakongwe wanaopokea mafunzo katika kituo hiki cha mafunzo dijitali. Kama wanawake wengi waliokula chumvi eneo hili, mabadiliko ya maisha yamewasukuma kutaka kujifunza wanachojua wana wao.
Nataka nisome, nijifunze kushika hata pesa yangu mimi mwenyewe.
Kila kitu inatoka internet. Ukitaka kazi una apply in internet, na hata ukitaka kufanya biashara unaweka tu internet.
Si hao tu, Bibi Rosalind Chesire anatabasamu anapoelekezwa na mwalimu ambaye ni umri wa kitinda mimba wake. Japo ni mkulima, amefanya biashara ya shanga kwa miaka mingi na sasa ana nia ya kuongeza maarifa.
Baba yangu imekataa kabisa, imekataa shule. Mtoto ya msichana siende shule.
Kauli ya Rosalind inasisitizwa na gavana wa Baringo Benjamin Cheboi kuwa mila zilizopitwa na wakati zimepotosha jamii za kaunti hii kwa miaka mingi.
The level of illiteracy in Tiaty East and Tiaty West of Tiaty constituency is very high.
Kikundi hiki cha wanawake kinajivunia ujuzi wa kuunda bidhaa za shanga. Sasa mbali na kutafuta soko nje ya Baringo, wanataka kuhakikisha watoto na wajukuu hawatawahadaa.
Unajua zamani alikuwa hakuna hii vitu, alikuwa hakuna simu, walikuwa wanaandika mabarua. So siku hizi ni mzuri kwa sababu unaandika tu message yako unatuma.
Hata simu zimeingia, lakini watoto wanatutanganya, koko leta hii simu tukuangalie kama iko kitu ndani. Na kumbe anaangalia, lakini anachukua hiyo pesa, anachukua pesa anakurudishia simu.
Training them on ICT skills will give them an opportunity to be able to sell their wares online.
Juhudi hizi zikilenga kupunguza idadi ya watu wasiokuwa na elimu haswa za dijitali.